Ni hali ambayo wananchi imetupa wasiwasi kubwa sana. Ni hali ya sintofahamu mpaka sasa hivi wananchi hatuelewi tuko kwenye hali gani na tuko kwenye mazingira gani. Huyu ni mtu wa pili amefukuliwa hapo na ni mwanamke, alikuwa amelazwa na tumbo hivi, hatujaiona sura.
Watu wawili ambao majina yao wala miili yao haijatambulika imefukuliwa kwenye nyakati tofauti katika mtaa wa Nadokati kata ya Muriet jijini Arusha, jambo ambalo limezua taharuki kwa wananchi wa eneo hilo. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa mchana kuna mwananchi mmoja ambaye alikuwa anaokota majani shambani, lakini akaona sehemu imefukuliwa huku kukionekana mguu wa mtu, ndipo akapigia simu jeshi la polisi na kuja kuchukua mwili huo wa jinsia ya kiume na kwenda kuhifadhi. Hata hivyo, ilivyofika majira mchana, mwananchi mwingine alikuwa anapita barabarani pembeni, ameenda kujisaidia haja ndogo, akaona sehemu imechimbwa, ndipo akaona nguo ambayo iko juu, akatoa taarifa kwa wananchi, wakaenda kuangalia, ndipo alipokuta mwili mwingine wa mwanamke ambaye naye alizikwa katika eneo hilo na hajajulikana.
Mimi naitwa Nicholas Lomani Molela au Mr. Chura. Mtu wa kwanza tumemkuta hapa hivi ndugu langu. Hapa chini kafukiwa, ila mambo yote iliyomletea hajaletwa na maji wala hajanyeshewa, ni kama nyunyu kamempitia. Nege vizuri. Tukamfukua huyo mtu ndugu wangu. Nisikilize mwana mwandishi, tukamfukua yule mtu, baada ya kumfukua tukamtoa. Mimi mwenyewe ndo nimemtoa kwenye kichwa kule. Mimi mwenyewe nimemfukua kwa mikono yangu, wananchi mashahidi. Baada ya kumtoa tukawaambia jamaa polisi, ndugu yangu tunaomba hata tumfute kidogo tumuone sura, labda hata kuna ndugu yake hapa anamjua. Wakamchukua na machela wangu mpaka kwenye nini? Kwenye gari. Moja kwa mtu mwambie ngoja kwa labda na ndugu yake hapa. Huyu jamaa bado alikuwa hajaharibika sana. Wewe ndugu wangu, lakini sisi tunasema sasa hivi sio barabara. Hii makorongo ndugu wangu, watoto waendi shule. Tutaenda kufanya kazi au tutaenda kuwapeleka watoto shule?
Unajua hili tukio limetushtua sana, maana ni taharuki. Si asubuhi tumepita tunafanya kazi zetu na barabara hii hatukugundua chochote. Lakini baada ya mabwana kutoka kwa wanazomba majani yale pale kuvuka hivyo, akaona kama vile kuna sehemu nani udongo umekuwa juu. Kuja kufika pale wakaja wakaona kufukua fukua kidogo ndo akaona mwili wa mtu. Na kwa taarifa hii walioshuhudia walisema walitoka wakaja kukojoa huku. Wanavyokuja kukojoa huku ndo wakaona kama sehemu ambayo hairidhishi tu, udongo umekaa kama vile unavyoona. Wakaogopa kusema, baadaye wakaja kushuhudia tena ndo wakakuta tena ni mwili wa pili. Kwa hiyo matukio kweli kama haya hamna mtu anayepokea na tuungi, ni uhalifu. Na si kama wanajamii sasa hivi tuna wasiwasi kubwa, na rai yangu kwa serikali kwamba hii mitaro pia ifukiwe, maana tunaona ishakuwa kama ni sehemu za mochwari kufanyia mahalifu, watu wanabakwa pia, huwezi kukuta kuna matukio yanafanyika mengi. Kwa hiyo kiukweli ili hapa limetushtua sana kama wananchi. Yaani upande wa ng'ambo wa kwanza wa barabara kule, mwili wa kwanza ulikuwa ni jinsia ya kiume, na ule mwili unaonekana kama mtu ametolewa macho, hana macho, japokuwa polisi walijitahidi kuficha, ndivyo hivyo. Hii hapa ya pili ni mwili wa kike, amelazwa kifudifudi, amelazwa chali. Kwa hiyo maana kwamba hatujaweza kuona mwili wa nani, sura yake ikoje, lakini imeharibika na yenyewe. Japo macho hatukuona kwamba macho imetolewa au haijatolewa. Kuharibika imeharibika, maana inavyoonekana ni siku kwa siku ya leo ni ya pili na ardhi ni ya moto. Kwa hiyo inaonekana imeshaanza kutoa harufu kwa mbali, lakini haijaharibika kivile. Bado inawezekana kutambua kwamba huyu ni huyu nani na ni nani. Yaani sasa hivi ni bora ukutane na mnyama kuliko ukutane na binadamu mwenzako. Maana hii issue sasa ukijaribu kuangalia jinsia ya kike kule na huku ni ya kiume, tuna wasiwasi pia, ni masuala tu ya wivu haya. Taarifa hizo sasa hivi hatuna. Kwa mtu aliyepotea hapana, taarifa hiyo hatuna. Ila tuna wasiwasi ni watu ambao wakaja wakaletwa huko. Kwa hiyo kwa hapa kwetu hatuna mtu aliyepotea.
Mimi naitwa Sylvia Macha. Tuna staff mwenzetu ambaye yuko Katoro Geita, alipotea tokea tarehe 2 mwezi wa 3. Anaitwa Tatu. Ni ananyoa kama mimi, mara mwisho kwa amevaa gauni ambayo ni kama dira na madoti doti. Kwa hiyo tokea tarehe 2 tunatafuta kanda ya ziwa yote, hatujafanikiwa kumpata. Kwa hiyo tunapata mashaka kwamba atakuwa ndio yeye, ndio maana tunataka tuende mochari tukaangalie tukadhibitishe kwamba ndio yeye. Maana picha zake kwenye WhatsApp zipo, tukifika pale mochari tutaweza kupata jibu kwamba ndio yeye. Ni jinsia ya kike. Ndio. Huyo ametolewa amevaa gauni hilo lenye doti doti ambalo alikuwa amevaa na marehemu mara ya mwisho, hiyo tatu alikuwa amevaa mara ya mwisho. Maana pia imebidi nipige simu kwa kanda ya ziwa, maana kipindi anatekwa kule ilikuwa mimi huku kikazi. Kwa hiyo imebidi nipige staff wengine walioko kule na marafiki na ndugu, waniambia amevaaje, wameniambia alikuwa amevaa hivyo hivyo dira lenye doti doti.
Alikuwa anafanya shughuli gani?
Ana deal na sekta ya kilimo zaidi, ndio. Pembejeo za kilimo.
Na yeye alipotea lini?
Mwezi huu wa 3 tarehe 2.
Sio mbali, inanipa wasiwasi kwa sababu kama mtu amepotea mpaka leo kanda ya ziwa zote tumemtafuta kwenye majirani huko mahospitali kote hamna, jeshi la polisi hamna, kila mahali ametafuta amekosekana. Na mwingine amekuja kubeba kumleta mpaka huko. Kwa hiyo kidhibitisho mpaka tukamwangalie nijue niwe na uhakika ndio yeye. Limeniumiza sana kwa sababu mambo ya utekaji kama yameanza kuhamia eneo hili la kwetu, tunakosa sasa amani. Inabidi sasa jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa kutosha wa kina kujua tatizo limeanzia wapi. Maana tuna watoto wetu wa shule hawa wanatoka saa 11 kwenda mashuleni. Sasa wataanza kufanyia vituko kama hivyo hivyo tena hatuwezi kujua. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi lisipambane na hili swala kujua kwa wakati. Haiwezekani kwamba ni mvua kwa sababu sisi tulikuwa tunasimamia hili zoezi la barabara kuweka hii kwaru, hatujaona hilo jambo. Watakuwa labda wamewazika kwa sababu ukiangalia wenye aliyetoka kijana aliyetolewa kwenye korongo na yule aliyekutwa kule juu ambaye ni ng'ambo kabisa amechimbiwa ni tofauti kabisa. Hiyo sio kwamba ni kwa sababu ya mvua. Toka kuna jambo tu lililojitokeza. Kwa hiyo jeshi la polisi lifanye juu chini kushughulikia hili swala kwa wakati. Naenda mochwari kwenda kudhibitisha kwamba ni mwili wa yule staff mwenzetu au ni sio.
Saa 10 kasoro ambaye ni yule mtu alikuwa pale vile amelazwa hivi, ndo tulikuja hapa. Ni hali ambayo wananchi imetupa wasiwasi kubwa sana. Ni hali ya sintofahamu mpaka sasa hivi wananchi hatuelewi tuko kwenye hali gani na tuko kwenye mazingira gani. Huyu ni mtu wa pili amefukuliwa hapo na ni mwanamke, alikuwa amelazwa na tumbo hivi, hatujaiona sura. Sawa. Hii hali imetupa wasiwasi kwa kweli, wananchi wa huu mtaa hatuna amani. Hatuna amani kabisa kabisa kabisa. Ni hali ya sitafahamu. Ni hali ambayo imezua taharuki mbovu hii. Tutaenda kuchunguza, tutaendelea kuchunguza kwa sababu wapo watu wanaochunga, watu wako wanaofanyaje. Kama yule amesema ni mtoto alikuwa anachunga, huyu amesema ni mtu alikuwa anazoa mabua hao. Hii ni hali ambayo ni mbaya. Kiukweli kwa wananchi wa huu mtaa hali sio nzuri. Ni hali ambayo imetupa wasiwasi mpaka sasa hivi. Sijui maisha yetu yakoje. Kama ni ya Jumanne usiku, kuna mkaka mimi amenihadisia alikutana na ile gari ilivyopita, yani mwili ulimsisimuka Jumanne usiku. Akasema yani ile hali ilinisisimua sana. Angefuatilia gari angekuta watu wanazikwa hapa. Na yeye akawa ameshika mambo yake. Lakini ni Jumanne usiku ili tukio limefanyika.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.